Tuzungumze zaidi mengi ya kimichezo kuelekea tarehe 30. Unapokutana na mzee wangu bwana, heshima yako.
Asante sana. Saizi bwana.
Salama. Unakuita nani?
Mimi naitwa bwana Hassan Mabuyu. Niko katika tawi la Argentina hapa, tawi la Yanga Argentina. Ni mwanachama wa Yanga, ni mshabiki wa Yanga. Tupo sisi ni wanachama wa Yanga, tunaipenda Yanga kama ulivyotufuata na kama ulivyotukaribia. Yanga ni yetu, tunashikamana na Yanga muda wote, wakati wote, popote duniani, sio Tanzania tu, duniani wanaitambua Yanga kama Yanga, mwanzilishi wa vilabu na ndio mwanzilishi wa mashindano aina mbalimbali, ndio haswa katika Tanzania.
Ah, wewe. Mashindano yote.
Ndio nashukuru.
Sasa tuzungumzie mechi ya tarehe 30 Young Africans, maana kubwa zaidi ni mechi kuelekea mechi ya tarehe 30, na imeonekana pia hata wapinzani wenu, watani wenu Simba nao pia wamekuwa wakijitapa na kusema kwamba mechi hii safari hii wao hawakwendi tu kwamba kwenda kushiriki, bali ni kawaida yao kuingia, yani ni kama kawaida yao kuingia katika hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nyinyi ndio kwa mara ya kwanza mmepata nafasi kushiriki, pengine wewe kwa mtazamo wako Young Africans inakwenda kufika wapi katika michuano ya kimataifa kutoka shirikisho na sasa hivi wapo klabu bingwa barani Afrika?
Najua kila jambo lina step, lina hatua yake. Unapofikia hatua mtu ana uhitaji, inabidi afuate ule uhitaji wake, si mtu tu akatoa maneno ya direct kwamba yeye ameweza kufanya pasi na mafanikio, kwa sababu unachotakiwa kukifanya ni mafanikio. Sasa kama huna mafanikio, hata kama ulifanya lakini ukawa huna mafanikio, basi ni sawa sawa na hakuna kitu. Anayeshiriki alishiriki, lakini hakuwa na mafanikio. Aliyochelewa kushiriki alishiriki, lakini alikuwa na mafanikio. Sisi lengo letu ni mafanikio. Klabu ya Yanga inataka mafanikio. Klabu ya Yanga imezamilia kuleta vitu vizuri ndani ya Tanzania. Klabu ya Yanga haishiriki mashindano kwa sifa ya kwamba ilifanya. Klabu ya Yanga inashiriki kwa nia ya kwamba inahitaji. Lengo letu Yanga kama Yanga na viongozi wetu wanaliamini kupitia mashabiki wao kwamba sisi tunahitaji kupata tunachokikusudia kukipata katika Afrika. Lakini sisi hatutaki matamshi tu kwamba tulifika. Hilo neno tulifika, sisi kwetu tunataka tulitoe. Sasa tunahitaji kupata tunachokikusudia katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo nasema hivi kwa dhati kwamba klabu ya Yanga ina uhitaji wa kupata. Haya maneno ya upande wa pili kama yapo yanayoongelewa kwamba wamefika, waendelee kufika tu walipofika, ila Yanga ana makusudio ya kupata. Klabu ya Yanga ina nia ya kupata na mashabiki tuko nao pamoja, waendelee kutupa support wachezaji kwa nguvu zote, maana wao ndio support yetu sisi. Wakifanya vizuri sisi tunasema tuwape support, lakini wao watupe support kwa sababu tunajaribu kutumia spidi kubwa kuwashangilia au kuipenda na maumivu zaidi katika nafsi zetu, sababu Yanga tunapoiangalia ni sawa sawa na mtu anachukua kiwembe alafu anakiweka kwenye ncha ya mkono anataka kukata kidole, alafu unafikiria maumivu yatakayotokea. Kwa hiyo mchezaji anapoharibu uwanjani pia hata sisi tunaumia sana. Yaani tafasiri yake ni kwamba unaweza ukamlaumu kocha, lakini mchezaji ameshapewa maelekezo yanayotosheleza kabisa. So unaweza ukamtoa kocha ukamwambia kocha kwa nini amefanya, lakini mchezaji kama yeye pia anatakiwa aongeze jitihada zake katika kutengeneza mahitaji ya washabiki. Sisi washabiki tuna uhitaji, na uhitaji wetu ni kupata mafanikio ndani ya club, si nje ya club kama watu wengine wanavyoongea upande huu wa pili. Sisi ndani ya club tuna mahitaji yetu. Kwa hivyo Yanga kama brand yake ilivyokuwa kubwa na uhitaji wetu sisi ni mkubwa. Hatutaki maneno, tunataka kazi. Kazi na uhitaji ni vitu viwili tofauti. Nataka mahitaji na utendaji. Yanga inataka utendaji na mahitaji. Vyote hivi tukivichanganya kwa pamoja, sisi tunaweza tukafanya kikubwa ndani ya Afrika kuliko hizi stori za kwamba tulifanya. Ndio.
Tukimalizia mwishoni mwishoni, pengine unamzungumziaje ama usajili uliofanyika kwa sababu Young Africans inaonekana katika msimu huu inaonekana 100% mmeweza kusajili kweli kweli, yani usajili wenu ni kwamba kwa msimu huu kweli una imani kwamba yes bwana, msimu huu kweli viongozi wamefanya kazi?
Kuhusu usajili, Yanga hawajakosea hatua yoyote. Wanasema unapolima unahitaji kuvuna. Ili huu ni mfano hai kwa sababu mahitaji yako pale pale. Sisi tumesajili damu changa, vijana wenye uwezo na wana nguvu. Lakini pia wanapataje uzoefu kupitia klabu ya Yanga? Yanga ni sekta ambayo inatengeneza na kukuza Yanga inamchukua mchezaji akiwa iko chini, lakini ikimtengeneza anakuwa mchezaji bora ya mchezaji mwingine anayekuwa na uwezo wa kucheza mpira binafsi. Nafikiri mfano hai walimchukulia mtu kama huyu, walimchukulia mtu kama Aziz Ki mwanzoni, wakamuona kama si mchezaji mzuri, lakini hawakuona Mayele kule mwanzoni alipokuwa anaharibu, wakaona kwamba Mayele hafai, sio mchezaji. Kashfa zilitoka nyingi kwa washabiki wa timu mbalimbali, lakini hawakudhani kwamba Yanga ni sekta ya kutengeneza vipaji, kwamba inatengeneza na inakuza. Lakini mwisho wa siku walimkubali Mayele na hata wao wanaondoka wakawa wanalia na Mayele. Leo wanakwambia mfano huu kwamba ameondoka yule na timu imepotea. Sisi kama Yanga tunawaambia usajili huu ndio utakaoacha wao wafukuze makocha kila kukicha, wakae wakaa kusubiria kufukuza makocha muda wote, wakati wote, saa yoyote. Sisi kazi yetu ni kupiga, fukuza kocha, kaa discuss na Yanga, fukuza mtu fulani. Sisi ndo kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuwafukuzisha wao na watu wao, sio sisi kufukuza wachezaji kama wanavyofikiria. Sisi tunatengeneza afu tunajenga club.
Na lipi la kumwambia kocha wa Al Merkh ambaye pia ameweza kutoa tamko na kusema kwamba anawaheshimu nyie klabu ya Young Africans na ni tishio sasa hivi Afrika, na amesema lakini hawatokuja kinyonge, yani lazima mvua ya magoli washukiwe. Pengine una lipi la kumwambia?
Ni mtazamo wake, lakini mpira hauko kwenye maneno tu. Nadhani vitendo ndio vilikuwa vinajionyesha, kwa sababu sisi tumeingia kwao, tumemuonesha kwamba sisi tuna dhamira gani, na kama ninavyosema kurudia kwamba waendelee kusubiri tunachokitaka sisi, sio wanachoongea wao. Wao wanaongea, sisi tuna uhitaji. Sisi tunachohitaji wao ndio wanatakiwa waje wakione kwetu, wajifunze kwetu kwa vitendo, sio kwa kuongea. Yeye ameongea, amefurahisha nafsi yake, aje tukutane naye hapa, aje aone show ya Yanga.
Wamefurahisha nafsi tu.
Yanga ni sehemu, ukifurahisha nafsi yako ifurahishe. Ukiingia kwa Yanga ujue umekuja ofisini. Yanga ikuache salama, Yanga inabandika bandua. Yaani wachezaji wako na munkari wa kufanya vizuri kupitia washabiki kama sisi. Sisi Yanga tunaipa support kama wanavyosema, yeye ameongea, aje uwanja wa Taifa akanyage waya za Taifa, aone vizuri ama vibaya. Kama kwake alichezea mbili, basi atampunguzia hesabu hata goli tatu, lakini akiona kama bado dharau zipo uwanjani, basi tutamuongezea zawadi nyingine, lakini goli tatu kwenda mbele zinamuhusu. Hilo tu.
Tukimalizia, ukipewa nafasi ya kuweza kumchagua watu wawili, pengine kwako wewe yupi ni bora zaidi kati ya Okwasi na Ibrahim Bacca?
Unajua mchezaji hajadiliwi kwa dakika wala kwa masaa. Mchezaji ni kama kinyonga, huishi kwa kubadilika. Mchezaji anatakiwa heshimiwe kwa staili zote. Haki ya mchezaji ni kumnidhamu katika mchezo, na mchezaji anaponidhamiwa katika mchezo pia huenda akabadilisha mchezo, ni tofauti na yule unayemkusudia. Mimi nadhani hapo nikipata changamoto hakuna mchezaji mbaya. So yeye mwenyewe anatakiwa afanye discussion kwamba mimi natakiwa niingie uwanjani nikiwa kama mtu wa aina gani kwa wahitaji wangu. Sisi washabiki tuna uhitaji. Mchezaji aingie akiwa anajitambua kwamba mimi natakiwa nifanye nini, wachezaji washabiki wangu wanataka nini, kocha anataka nini. Akienda na nidhamu hiyo, hakuna mchezaji mbaya Yanga, wote ni wachezaji wazuri kabisa.
Vipi pa hamasa kuelekea mechi yenu? Mmekuja na hamasa ya kitofauti, mmetoka na Maxi Day, pengine wewe umepokeaje ya Aziz Ki Day? Pengine unaamini ndio ufunguo kumaliza mechi hii mapema?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini Max Ngeli ni mchezaji mzuri. Hakuna tofauti ya wachezaji hawa isipokuwa ni ushirikiano katika mpira. Mpira wanasema ni sawa sawa na mcheza draft, unapokosea pointi moja basi isiwe inajirudia, wakati mwingine unahamisha kutoka hatua ya kwanza kwenda ya pili. Wachezaji wote ni wazuri isipokuwa mifumo yao wajaribu kuirekebisha pale anapoona kosa hili halihitajiki uwanjani, nikilirudia tena linaleta affect. Sisi hatupendi madhara uwanjani, tunataka tuone mpira uwanjani. Wachezaji wote tunaamini wamekuja kufanya kazi. Anayekubali kufanya kazi na Yanga afanye kazi kama yuko Yanga. Asiyokubali kufanya kazi Yanga, ina maana tutajua uwanjani, lakini pia makocha wajitahidi kukaa nao vizuri pasipokuwa na matatizo yoyote. Makocha nao ni washawishi wakubwa, tunawategemea. Wajaribu kuwashawishi vizuri wachezaji, wasiwatie stress, wasiwachanganye katika lugha tofauti tofauti, tukakosa kupata kitu ambacho tunakitarajia sisi washabiki.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Bana, umetoka kumsikiliza pia shabiki mwingine wa Young Africans akiweza kuzungumzia mengi zaidi ya kimichezo.